Yes, wagwan wagwan, karibu sana kwenye gumzo la michezo. Mimi kama kawaida yake nafahamika kama Kijana Mwepesi. Hivi leo kama nilivyokuahidi kwenye video iliyopita, tutaangalia mechi za Champions League, Europa League na Conference League. Bila shaka yote, karibu hewe ndugu mpenzi msikilizaji na vile vile mtazamaji, tuweze kuzamia masuala ya kispoti kwenye anga za bara ya Ulaya, ikiwa ni UEFA Champions League, UEFA Europa League na UEFA Conference League. Kabla tuanze kipindi hiki, na kuomba uweze kunifuatilia ama uweze kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram George_Kijana Mwepesi, Facebook Kijana Mwepesi, X Kijana Mwepesi na mitandao yote ya kijamii kama vile TikTok, Telegram, Imo na zinginezo mingi, utanipata kama Kijana Mwepesi. Karibu tuweze kuandamana hadi tamati, nikukuletea kwa vizuri ama kwa kina matokeo yote ya wiki hii ya Champions League ambayo ni match week 3. Na tunaanza na mechi ya Barcelona ambayo iliweza kufunga timu ya Olympiacos mabao 6. Kumbuka kwamba Fermin Lopez aliweza kufunga hat-trick na Rashford akafunga mabao mawili kwenye hiyo mechi. Timu ya Atletico Madrid ambao wengi wanapenda kuitania kama timu ya kufunga bas ama kucheza ni kama haitaki kufunga mabao, walipatana na wenzao wa kutoka kule London, Arsenal, ambao waliwafunga mabao 4-0. Ikumbuka sana timu ya Arsenal iko vizuri kwenye mipira mifu ama set piece, kwa hivyo waliweza kuitumia ile vizuri na kufunga mabao 4 ikiwepo mabao mawili ya Victor Gyökeres. Kwingineko, Borussia Dortmund alipepeta Copenhagen mabao 4-2, huku bingwa mtetezi PSG ama Paris Saint-Germain kutoka Ufaransa akimpepeta na kumlabua timu ya Leverkusen mabao 7-2. Ikumbuke kwamba ile mechi ilikuwa na red card timu zote mbili, na timu nyingine iliweza kuendelea kuwa na shida sana ni timu ya Jose Mourinho ambayo ilifungwa mabao 2-0 na timu ya Newcastle kutoka England. PSV ikawashangaza wengi bila shaka yote kuifunga Napoli mabao 6-2, ambapo mabao mbili za Napoli zilifungwa na mchezaji aliyekuwa wa Manchester United Scott McTominay. Kwingineko, Manchester City kupitia Haaland waliweza kuwafunga Villarreal mabao 2-0. Union SG wakafungwa na Inter Milan ambaye alifika kwenye fainali ya kombe la UEFA Champions League msimu uliopita, aliwafunga 4-0. Kairat akatoka 0-0 dhidi ya Pafos. Mechi za siku iliyofuata Galatasaray aliweza kufunga timu ya Bordeaux na Glimt 3-1. Athletic Bilbao mabao 3-1 kwa faida ya kufunga faida ya Karabakh. AC Monaco wakatoka sare ya kutofungana na Tottenham Hotspur kutoka Uingereza. Atalanta vile vile akatoka sare ya kutofungana na Slavia Praha, huku timu ya Chelsea bila shaka wote wale tuliosema kwenye video iliyopita kwamba wanapenda kupata kadi nyekundu kwa mechi, kwa bahati nzuri wale timu pinzani iliweza kupewa kadi nyekundu na ikaweza kushinda ile mechi mabao 5-1. Kwa hivyo Chelsea alishinda Ajax mabao 5-1, na timu ya Liverpool iliweza kufunga timu ya Eintracht Frankfurt kutoka Ujerumani mabao 5-1. Ikumbuke kuwa ile mechi Mohamed Salah wa Misri yule hakucheza ile mechi, alianza kwenye kiti. Na Bayern Munich akiendelea na msururu mzuri wa matokeo mazuri ya kushinda alifunga Club Brugge mabao 4-0, huku Real Madrid bingwa mara 15 kama sijakosea, Real Madrid akifunga timu ya Juventus kutoka Italia 1-0. Hizo ndizo matokeo ya timu ya Champions League. Na mechi ambayo ilikuwa ya kupendeza sana ilikuwa mechi ya bingwa mtetezi PSG na vile vile timu ya PSV ambao walifunga Napoli 6-2, huku wengine PSG wakifunga Leverkusen 7-2, na mechi ambazo zilifurahisha Zaidi ni kama timu ya Liverpool ambapo ilifungwa bao 1 na Frankfurt na kutoka nyuma na kuipepeta mabao 5-1, huku kiranja Van Dijk na Konate wakiweza kucheka na nyavu. Haya basi, ndio hayo mambo ya Champions League, ni matokeo tu jinsi yalivyotokea. Na kwa sasa yule ambaye anaongoza ile jedwali ni timu ya PSG ikifuatwa na timu ya Real Madrid, zikiendelea hivyo, na vile vile Arsenali, timu ambazo hazijafungwa, na timu ya Arsenali, baadhi ya timu ambazo hazijafungwa mabao zikiwa ni mbili tu, Arsenali na Inter Milan. Kwa hivyo hizo ndizo timu mbili ambazo bado hazijafungwa bao kwenye Champions League. Haya basi, tuingie na tuzamie masuala ya UEFA Europa League ambayo imechezwa ama ilichezwa Alhamis, ambapo timu ya Celta Vigo kutoka kule Spania iliweza kushinda timu ya Nice 2-1 kutoka Ufaransa. Celtic akashinda 2-1 dhidi ya Sturm Graz. Feyenoord akashinda 3-1 dhidi ya Panathinaikos. Freiburg akashinda 2-0 dhidi ya Utrecht. Lille akashindwa na PAOK 3-4, huku timu ya Maccabi Tel Aviv akifungwa 3-0 na Midtjylland. Malmo akatoka sare ya 1-1 na timu ya Dynamo GNK, huku Nottingham Forest ikikumbukwa sana. Nottingham Forest aliweza kufanya usajili wa kocha mpya Sean Dyche ambaye ameweza kuwashindia mechi yake ya kwanza 2-0 dhidi ya Porto. Na ikumbuke kwamba kabla ya yule kocha Sean Dyche kukuja Nottingham Forest, Porto hakuwa amepoteza mechi 11 ambazo alicheza, alishinda 10 na akapiga sare moja. Kwa hivyo 10 ya 12 ilikuwa ya dhidi ya Nottingham Forest na amepoteza. Timu nyingine ni Roma ambayo imeshangaza wengi kama kawaida kwenye matokeo ya mpira, ilipigwa na Viktoria Plzen 2-1. Young Boys akafunga Ludogorets 3-2, huku Bologna akifunga FCSB 2-1. Fenerbahce akafunga Stuttgart kutoka kule Ujerumani 1-0, huku timu ya Aston Villa, na bila shaka yote mpenzi mtazamaji, ni vizuri ufahamu kwamba timu za Uingereza kwenye Europa League hazijafanya vizuri. Kwa hivyo kuna jambo pale, huku Aston Villa alifungwa na GA Eagles 2-1. Grek akatoka sare ya kutofungana na Real Betis. Lyon akafunga Basel 2-0, huku RB Salzburg akifungwa na Fenerbahce 3-2, na timu ya Bern ikafunga Rangers 3-1 kutoka Uskoti, huku Braga akifunga mechi za hivi leo za Europa League 2-1. Na kwenye Europa League mechi ambazo zilikuwa ni za kutazamiwa sana ilikuwa timu ya Aston Villa ambayo haijakuwa na mechi nzuri ambazo zimekuwa ikicheza Aston Villa, na vile vile timu nyingine ilikuwa kwenye ile draw ama zile mechi ilikuwa ya kuangaliwa sana ilikuwa Nottingham Forest baada ya kupata sajili mpya ya kocha wakashinda. Na vile vile timu nyingine ambayo ilikuwa ni ya kuangaliwa vizuri ilikuwa timu ya Real Betis ambayo ilitoka sare na timu ya Grek. Kwa hivyo hayo ndio matokeo ya timu za Europa League kwenye match day 3. Na mwisho kabisa, na kabla tumalize, tutamalizia na mambo ya UEFA Conference League. Bila shaka yote na kuomba uweze kufanya subscription kama ndio mara ya kwanza unaweza kutazama hii video. Vile vile uweke like, comment na support unaweza peana pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, uweze kufollow Kijana Mwepesi Facebook, George_Kijana Mwepesi Instagram, Kijana Mwepesi kwenye X na mitandao ingine kama vile TikTok na mitandao yote ya kijamii, kila mahali ni Kijana Mwepesi. Bila shaka utaona hii sura, utaiangalia kule na utaipata. Kwa hivyo tumalizie na masuala ya Conference League. AEK Athens aliweza kumpepeta na kumbandua Aberdeen 6-0.
Timu ya AS Askamara akafunga timu ya Slovan Bratislava 1-0. Häcken akatoka sare ya 2-2 na timu ya Rayo Vallecano, huku timu ya Bradibik ikitoka sare ya kutofungana na KuPS. Timu ya Drita ikatoka 1-1 na Omonia. Skedijika 1-0 dhidi ya Shelbourne. Strasbourg kutoka kule Ufaransa akatoka 1-1 dhidi ya Jagiellonia. Shakhtar Donetsk akafungwa na Legia Warsaw 2-1. Rapid Vienna akafungwa na Fiorentina ya kutoka Italia 3-0, huku Shamrock Rovers akifungwa na Seje 2-0. Mainz kutoka kutoka Ujerumani akafunga timu ya Zrinjski 1-0, huku timu ya Crystal Palace kutoka Uingereza. Kumbuka nilisema kuwa timu za Uingereza hazikufanya vizuri kwenye Europa League na vile vile Conference League. Crystal Palace waliweza kufungwa 1-0 na AEK Larnaca, huku Rijeka ile mechi haikuchezwa dhidi ya Sparta Praha. Sam Sports akafunga Dynamo Kiev 3-0. Red Imps akafunga Lech Poznan 2-0 na timu ya Sixman ikatoka sare ya 1-1 dhidi ya Rakow, na timu ya Noah ikatoka sare ya 1-1 na timu ya Craiova, huku mechi ya mwisho ilikuwa ni Anam Spartans ikifungwa na Lausanne Sport 1-0. Hivyo ndivyo matokeo ya mechi za UEFA Europa League, UEFA Conference League na UEFA Champions League yaliweza kutokea kwenye Match Day Week 3. Kama una ujumbe ama una swali lolote kuhusiana na mechi hizo, unaweza kutumia arafa kwenye mitandao yote ya kijamii kama nilivyokuambia hapo awali. Kijana Mwepesi kila mahali, TikTok, X, Instagram na Facebook, utaweza kunipata moja kwa moja. Na kabla sijamaliza, ningependa kuwaambia wapenzi wa soka ya huku nchini Kenya, kesho kuna mechi ya Harambee Starlets wanacheza dhidi ya Gambia kule ugani Nyayo, na tiketi tayari ishakuwa, tiketi ni 100 shilingi za hapa nyumbani Kenya. Kwa hivyo tunaweza kupata zile tiketi kwenye tikiti.co.ke, tuweze kwenda pale tutafute ticket, tununue ticket, tujaze uwanja, tupe support warembo wetu, na nina imani kuwa hawatatuangusha. Kwa hivyo fika pale, nunua tiketi yako, tupatane uwanjani mapema, na tufike kwa uwanja mapema, tufikeni mapema ndiposa kusikuwe na zile vurumai za hapa na pale za kuingia uwanjani, za kutaka kuingia uwanjani mechi ikiwa ishaanza. Mechi ni saa 10 kamili. Kwa hivyo tukifika uwanjani kuanzia saa 7, saa 8, saa 9 mwisho ukue kila mtu ametulia, tunaimba tu ngoma zetu pale, itakuwa mzuri sana na warembo hawatatuangusha, nina imani. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, bila shaka yote. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki Gumzo la Michezo ndani ya Kijana Mwepesi. Unaweza ukifurahia sana kazi ambayo unafanya, unaweza kutupea support yako kwa subscription, like, sharing and also commenting. You can also reach us via my number 0769 19251, ama unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Kijana Mwepesi, Facebook, X, Instagram na kokote ambako kuna mitandao ya kijamii nipo na utanipata kwa jina la Kijana Mwepesi. Kwa sasa sina mengi ya kusema, ila nawaambia bye bye. Tutapatana wakati mwingine tukizungumzia masuala ya mechi za huku nchini Kenya na vile vile kule nchini Uingereza. Kwa sasa tutaonana wakati mwingine. Muwe na wakati mzuri.